بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Rajab mwaka 1441، katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia katika vikao vilivyopita babu ma jaa fi dhimmati llahi wa dhimmati nabihi, na tulisoma hadithi ya Buraida radhiyallahu anhu wa ardhah, tukaahidi kuwa leo biidhnillahi ta'ala, sababu hadithi ilikuwa ni ndefu, tutasoma almaana alijmali lilhadith, kisha tuingie katika kutaja fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: يذكر لنا هذا الصحابي الجليل بريدة ابن الحصيب رضي الله عنه ما كان يفعله النبي صلى الله عليه وسلم عندما يرسل الجيوش والسرايا للقتال في سبيل الله. Atutajia sahaba huyu mtukufu Buraida radhiallahu anhu kile alichokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa akituma jeshi au vikosi kwenda kupigana katika njia ya Allah. Annahu kana yusi alquwada bitaharruzi bita'ati Allah min uqubatihi biltizami taqwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahusia makamanda wa jeshi lake kuchukua hifadhi kutokamana na adhabu ya Allah kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa akiwahusia wale viongozi wa jeshi lake kutaka hifadhi na adhabu ya Allah kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kulazimiana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo inavyotakikana Muislamu kuwa ajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili kujiepusha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi, la malja wala manja minka illa ilaik, huwezi kuokoka na adhabu ya Allah isipokuwa kukimbilia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'udhu bika minka la uhsi thanaan alayka kama athnaita ala nafsi. Katika dua Mtume sana alitufundisha, wa a'udhu bika minka, najilinda ewe Allah kutokamana na wewe, bi maana kutokamana na adhabu yako, kwa sababu hakuna anayeweza kukusaidia kutokamana na adhabu ya Allah isikupate isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa badala ya mtu kushughulishwa na mambo mengi mabaya ambayo pengine yaweza kumpata, angejishughulisha zaidi na nini? Na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ndiyo sababu kubwa ya mtu kuhifadhiwa.
Ihfadhillaha yahfadhka, ukihifadhi mipaka ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Angalia mfano mzuri leo, kila mtu ameshughulishwa na haya maradhi yaliyozuka, coronavirus. Kila mtu sahihi mazungumzo yake ni hayo, hana mazungumzo mengine. Kwa kweli ni jambo ambalo limeathiri mabiashara, limeathiri watu hawana utulivu, limeathiri kila aina ya balaa. Ziona kila aina ya balaa zaonekana, mpaka watu wamekosa amani, hupigana haswa katika masupermarket. Kwa nini? Ataka kuchukua stoki ya kutosha yeye, imtoshe masiku yote atakayokuwa ndani, kwa hisabu hata ya mwenzake asipate kitu. Kufikia hali kama hiyo. Na wewe Muislamu, hali yako isiwe mfano wa hiyo. Una hofu kubwa kupita mipaka. Asbab lazima uchukue asbab ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha kufuata, fuata. Lakini hamuoni kuwa twasahau aya ya Allah, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم. Jambo kama hili linapokuja la kujishughulisha zaidi, mwanzo ni kujiangalia nafsi yako. Amma almaut fala budda minhu, mauti kila mtu atafariki. Ikiwa hii ndio itakuwa ni sababu, ikiwa ni kugongwa na gari, ikiwa ni maradhi mengine, kufa utakufa, kufa utakufa, lakini waondoka vipi hapa duniani? Mtume sallama alikuwa akiwahusia makomanda wa jeshi lake kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ili iwe ni sababu ya kumuhifadhi yeye kutokamana na adhabu ya Allah. Sasa Muislamu aogopa nini wakati taun inapoingia mahali? Ikiwa amejaliwa kifo chake ndani yake, fahia shahada, ni shahada mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu amesubiri katika lile jambo. Lakini zaidi ni kuwa wakati kama huu watu wajikaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata zile asbab ambazo zajulikana za kawaida. Lakini zaidi kimshughulishe yeye kutubia kwa Allah na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengi katika watu akili zao haziko kabisa. Ye mwenyewe ana corona virus ya miaka hajui, ana madhambi kweli kweli corona virus hiyo. Ungetubia kwa Allah. Ukija katika upande wa wanawake wamejawa na corona virus, kutembea ovyo ovyo uchi mabarabarani, maharusi hayako katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hamuoni hizo corona hizo? Oh, mlipoguswa tu mkaambiwa sasa muondoka duniani. Sasa kila mtu ahaha, hajui anakoelekea. Nenda wewe sasa supermarket pale uone kama kumbaki kitu. Nenda ukaangalie. Beba mikate kama endoenda, ataishi milele ndani ya rumu yake. Utakula mingapi? Ikifika watatu ushaoza iliyobakia. Lakini mtu hajashtuliwa yeye kuwa na maasi mengi ameyafanya, na kuna mambo mengi ambayo ameyafanya maovu, atakana arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yamekujia mauti, umekuja katika khairi, amaona hutokufa. Kuna wengine masikia habari mpaka wamenunua ardhi kwenye visiwa, ati aishi kwenye kisiwa peke yake mpaka maradhi yaishe ndo atarudi. Aina ma takunu Yudrikumul mautu, huko mliko, hata walau kunta fil jazira hunak, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Inshallah una ngome zina nguvu kabisa, huko huko ndani atakufuata uliko. Wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka wama akhta'aka lam yakun liyusibaka. Kinachokupata hakikuwa ni chenye kukukosa wewe, na kile kilichokukosa si kwa sababu wewe mjanja, ni kwa sababu Allah hakuandika kikupate. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, hakuna anayeweza kukuondolea madhara wewe yakikupata isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sasa hivi ni watu waelekeze nyoyo zao kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamuombe sana na watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio Allah atawaondolea. Falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum, ilipokuja adhabu yetu, lau kama wangerudi kwa Allah wakanyenyekea wakaomba, Allah angewaondolea subhanahu wa ta'ala. Allah atawaondolea hakika bila shaka, maadamu watu watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atawaondolea. Wallahu almusta'an. ويأمرهم بالشروع في الغزو مستعينين بالله ليقاتلوا الكفار لإزالة كفرهم حتى يكون الدين كله لله. Na Mtume salama alikuwa akiwaamrisha wakianza kupigana jihad fi sabilillah watake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watake msaada kwa Allah ili kuwapiga vita kufara, kuondoa kufra katika ardhi, ili dini ibakie yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. وينهاهم عن الخيانة في العهود والأخذ من المغانم قبل قسمتها. Na Mtume sallama alikuwa akiwakataza wasivunje ahadi ikiwa wameahidiana na wale wanaoahidiana, basi wasivunje ahadi. Kadhalika akawakataza kutokamana na kuchukua chochote katika ghanima kilichokuwa na thamani mpaka ile ghanima igawanywe. Ama amemwangusha kafir akapata maji ya kunwa pale na alikuwa sikia kiu akanwa, la basi ni vitu vidogo tu, ni maji amekunwa. Kina amempata amemua, aona ana dhahabu pale, akachukua zile dhahabu akazitia mfukoni. Sasa hii ni makosa, makosa makubwa sana katika kabair dhunub. Kadhalika katika makatazo aliyokataza, wa an tashwihi alqatla wa qatli man la yastahiqu alqatla min alwildan, akawakataza kutokamana na kuwaharibu maiti, bimaana amemuua yule aliyemuua katika maadui zake, kisha akaanza kumkatakata pua, mdomo, amtoa macho, amtoa masikio, amkata mikono. Mtume salama hili jambo amelikataza, amelikataza. Kadhalika amekataza kuwaua wale ambao hawastahiki kuuawa, watoto, wanawake, wazee, watu wako katika ibada zao katika masinagogi au makanisa. Kawakataza Mtume sallam kuwaingilia wale ambao katika ibada zao hawajishughulishi na nini, na vita. Hili akawakataza. وعندما يلاقون عدوهم فإنهم يخيرونهم بين ثلاثة أمور, na wanapokutana na maadui zao wawape khiari baina ya mambo matatu. Imma an yadkhulu fil islam, imma waingie katika Uislamu salama yao yaishe, wa imma an yuaddu aljizya, au walipe kodi katika serikali ya Kiislamu kila mwaka walipe kodi, Wa imma an yuqatiluhum, ikiwa haya mawili hawayataki basi atawapiga vita. Fa in dakhalu fil islami khuyyiru baina amrayn, na ikiwa wataukubali Uislamu basi watapewa khiari baina mambo mawili, imma lintiqalu ila dari alhijra, imma wagure waende katika nyumba ya hijra, na wakati ule ilikuwa ni Madina alipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko kule. Walahum ma lilmuhajirin wa alayhim ma ala almuhajirin, na watapata kile wanachokipata muhajirin, bimaana zikija ghanima ngawira na nini, na wao pia watagawiwa, na pia wajue watasimama na wao katika jambo lolote linalotokea la vita, kwa mfano wataungana na wao kuwasaidia. Wa imma albaqa'u ma'a a'rab almuslimina lahum ma lahum wa alayhim ma alayhim, au wabakie kama mabedui katika Waislamu, mambo yao ni wao wenyewe huko waliko, ikiwa ni mazuri mazuri yao, ikiwa ni shari imewapata huko, sababu hawako katika darul hijra. ثم يوصي صلى الله عليه وسلم القواد عندما يحاصرون الكفار في معاقرهم، فيطلب الكفار منهم أن يجعلوا لهم عهد الله وعهد نبيه ألا يجعلوا لهم ذلك، ولكن يجعلوا لهم عهدهم هم، فإن نقض عهد الله وعهد رسوله أعظم جرما من نقض عهودهم. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia makamanda wa jeshi, ikiwa watawazunguka kufaru katika ngome zao, kisha wale makafiri wakataka kutoka kwao wawape ahadi ya Allah na mtume wake, wakakubaliana mambo fulani kuwa wako tayari kujisalimisha, lakini wawape ahadi ya Allah na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, msikubalini kuwapa ahadi ya Allah na mtume wake, bali wapeni ahadi zenu. Kwa nini? Kwa sababu kuvunja ahadi ya Allah na mtume wake dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko mtu kuvunja ahadi yake. وإذا طلبوا منهم النزول على حكم الله فلا يجيبوهم بل ينزلونهم على حكمهم هم واجتهادهم خشية ألا يصيبوا حكم الله تعالى فينسبوا إلى الله ما هو خطأ. Na ikiwa watataka wale mliowazunguka katika ngome zao katika kufara, wakawaambia tuko tayari kutoka kujisalimisha, lakini kwa hukumu ya Allah, basi msiwakubalie hilo, bali washukisheni huko kwa hukumu zenu nyinyi. Na hii ni ikiwa mtu hajui hukumu ya Allah katika lile jambo, kwa kuchelea isije mukakosea hukumu ikawa sio hukumu ya Allah, mukamnasibishia Allah jambo ambalo ni la makosa. Kwa hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallama akiwahusia makamanda wa jeshi anapotuma kikosi alayhi salatu wassalam. Munasabatu dhikri alhadithi fi albab anna fihi an-nahya an i'ta'i dhimmati Allahi wa dhimmati rasulihi lilkuffari khashyata adami alwafa'i bidhalika fatakunu aljarimatu 'azimatan ويكون ذلك هضما لعهد الله ونقصا في التوحيد. Katika hadithi hii muna makatazo ya kutoa ahadi ya Allah na ahadi ya Mtume sallama kwa makafiri, kwa kuogopea na kuchelea kutotekeleza ahadi kama hiyo, ikawa lile kosa ni kubwa zaidi, na pia itakuwa ni kupunja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala na ni upungufu mkubwa katika tauhid. Na ndio munasaba wa hadithi hii kutajwa katika mlango huu. Ma yustafadu min alhadith, fawaid zinazopatikana katika hadithi hii: awalan, mashru'iyatu ba'th as-saraya wal juyush liljihad fi sabilillah, Yajuzu na yapendekezwa kwa kiongozi wa Kiislamu kutuma vikosi na wanajeshi kwa ajili ya jihad fi sabilillah, na hili ni kwa kiongozi wa Kiislamu. ثانيا أنه يجب أن يكون القتال لإعلاء كلمة الله ومحو آثار الكفر من الأرض، لا لنيل الملك وطلب الدنيا أو نيل الشهوة. Ni wajibu iwe kupigana dhidi ya maadui, malengo yake ni kuwa tauhid, neno la Allah la ilaha illa Allah liwe juu, na kufuta athar za kufur katika ardhi, wala sio kwa ajili ya kupata uongozi na ufalme na kuitaka dunia au kutaka shahawat, la, sio malengo. Na ndio maana ukaona salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika masahaba walifika mbali sana katika kuifikisha hii dini kwa watu wa mashariki ya ardhi na magharibi. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa si malengo yao dunia, malengo yao ni kuwafikishia watu hii kheri, malengo yao ni kujalia, ni kuifanya tauhidi ikawa ndio yenye kutawala, wala sio malengo yao kuwa wapate uongozi ama kuna shahawati dunia, la, bali malengo yao ni kueneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mashru'iyatu tansib al-umara 'ala al-juyush was-saraya, jambo pia kisheria limehimizwa kuweka makamanda wa jeshi na vikosi na kuwatuma. Rabi'an annahu yushra'u liwali al-amri أن يوصي القواد ويوضح لهم الخطة التي يسيرون عليها في جهادهم. Yampasa kiongozi awe atawahusia makamanda wa jeshi lake na kuwawekea wazi khita na plan ambayo watakuwa wakiifuata katika jihad fi sabilillah. Si watu wajiendea ovyo ovyo, hawajielewi na kufanya nini. Lazima awawekee wazi malengo ya lile jambo analoamrisha. Khamisan أن الجهاد يكون بإذن ولي الأمر وتنفيذه. جهاد في سبيل الله ni wajibu iwe kwa idhni ya kiongozi wa Kiislamu. Lazima yule kiongozi tena awe wadhih, na raya na bendera iwe wadhih jiddan. Si waulizia kiongozi yuko wapi, ambao kiongozi huyo haonekani, huyo aitwa Abu fulani, hata jina lake hajulikani. Ndani kiongozi huyo haifai kumjua huyo, peto wa bai'a tu. Ni shetani mjini, ni mtu hujui. La, la, hii ni jihadi ya khawarij. Hii ni jihadi ya khawarij. Jihad sahih ni kuwa ajulikana kiongozi na yeye ndiye anayetoa idhni, kwa sababu ndiye anayefahamu maslaha katika lile jambo na anayefahamu mafsada yanayopatikana ndani yake. Kwa hivyo ni wajib katika jihad fi sabilillah iwe ni kwa amri ya kiongozi, si watu kujiendea ovyo ovyo. Na ndio maana mkaona hata siku moja jihadi feki hizi hazifaulu. Kwa nini? Kwa sababu haziko katika misingi ya kisheria. Lau kama zingelikuwa katika misingi ya kisheria haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi, wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Mashru'iyatu ad-da'wati ila al-islam qabla al-qital. Kabla ya vita, mwanzo kinachotakikana ni kuwalingania watu katika Uislamu. Na hili jambo wengi katika watu hawana ihtimam nalo. Leo kwa mfano tuko katika amani, kuna nafasi nzuri ya kuwalingania kufar katika dini ya Allah. Lakini waweza kumuona mtu maisha yake hajawahi kumuona mtu asiyekuwa Muislamu au kafir akamueleza kuhusu Uislamu, lakini huyo huyo akamwambia atakatubebe bwana silaha tu uwe hawa, Nataka kuua watu, hujawalingania. Ikiwa imekushinda wewe katika amani kuwalingania watu katika Uislamu, utaweza wewe kweli? Hawa wako wengi humo tembea, wala hakuna mtu aliyekukataza. Kwa hivyo anza hapa kulingania watu katika Uislamu, walinganie. Ama utakuwa kama yule asema tushajaa, tutaki watu. Kuna mmoja zungumza lugha chafu kama hiyo katika Khawarij. Alipopewa hoja hii akaambiwa mwanzo mshawalingania, asema tushajaa, hatuhitaji tena watu. Uffilak. Yani imefikia hali kama hii. Kivyovyote vile lazima uue tu wewe uua tu. Jamaa, maadamu milango ya da'wa haikufungwa, basi lingania watu katika dini ya Allah. Na tizama namna gani Mtume sallama alifikisha mbali Uislamu baada ya sulhu al-Hudaybiyah, wakati wa amani, akaeneza sana Uislamu. Hao watu waeneze Uislamu, walinganie watu katika Uislamu. Waweza kuwa wafanya kazi na mtu miaka unaofanya nao kazi, hata siku moja waona haya haswa kumwambia kuwa wajua nini kuhusu Uislamu. Angalau basi kama hujui kuzungumza, ukachukua kitabu kizuri cha zungumza kuhusu Uislamu ukampa, bana nakupa hii zawadi, hebu kisome kitabu. Huwezi kujua Allah subhanahu wa ta'ala aweza kujalia ni sababu mtu akapata hidayah, ikawa wewe ni sababu, Allah akakupa ajiri kubwa sana kwa wewe kuwa sababu ya kumuongoza yule mtu katika njia sawa. Sasa Uislamu ufahamike hivyo, ndivyo alivyokuwa Mtume sallama akilingania, wala sio lengo la kwanza kabisa kumwaga damu kama wanavyosema baadhi ya watu kuuchafua Uislamu. La, ingelikuwa hivyo Mtume sallama asingeweka khita mwanzo walinganie katika Uislamu, kisha walipe jizia. Kama wataka kulipa jizia ndio kitali. Haya mwanzo yangefutwa tu ikaanza moja kwa moja, sio? Lakini sio njia aliyotumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. سابعا مشروعية أخذ الجزية من جميع الكفار، يجوز kuchukua jizya kwa makafiri aina yote. Na hii ni kauli katika aqwal za wanawavyuoni, amenusuru al-Allama al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala. ثامنا النهي عن قتل الصبيان، makatazo kutokamana na kuwaua watoto. Watoto wadogo wamefanya nini? Hawahusiki na vile vita. Ni haram kuwaua watoto, haifai. Tasian annahyu an at-tamthili bilqatla, makatazo kutokamana na kukatakata wale waliouawa. Mtu akawakatakata pua, macho, masikio, kakata kichwa hivi, akakata mikono kando, miguu kando, haifai. Ama ikachukuliwa maiti ikafungwa kwenye gari ikaanza kubururwa, kisha watu washerekee, huyo tumemmaliza, huku amburuta, haifai. Yote haya ni makosa. Ashiran annahyu anil ghululi wal khiyanati fil uhud, makatazo kutokamana na al-ghulul. Al-ghulul ni kuiba katika ngawira, kaiba katika ghanima zinazopatikana, au kufanya khiana katika ahadi. Yote haya yamekatazwa. Ihtiramu dhimmati llahi wa dhimmati nabiyihi wal farqu bainahuma wa baina dhimmati almuslimin, kuheshimu ahadi ya Allah na mtume wake, na tofauti baina ahadi ya Allah na mtume wake na ahadi ya Uislamu, kuwa hii ukiivunja dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko ahadi yako na umwahidi mtu kutoka kwako wewe mwenyewe. Talabu al-ihtiyati 'an al-wuqu'i fi al-mahdhuri, mtu hufanya ihtiyat kutokamana na kuangukia katika jambo ambalo lina madhambi na makosa makubwa zaidi. Usichukue ahadi ya Allah na mtume wake, toeni ahadi yenu ihtiyatan, manake isije mkavunja ahadi ikawa dhambi yake ni kubwa zaidi. Kwa mtu achukue ihtiyat katika kuangukia kwenye jambo la madhambi, chukua ihtiyat. Mbona kwenye biashara watu uchukue ihtiyat sana? Niingie pale, alafu je ikitokea hivi na vile, plan B hii.
Shaika plan B na C na D, lakini katika dini yake ana plani moja tu. Makosa. Lazima uchukue ihtiyat ili usiangukie katika nini? Katika madhambi. أن المجتهد يخطئ ويصيب والفرق بين حكم الله وحكم العلماء. Mwenye kujitahidi huenda akapata au akakosa, aweza kupata au kukosa, sababu ni binadamu. Na hapa ndio tunaona tofauti baina ya hukumu ya Allah na hukumu ya wanawavyuoni. Hukumu ya Allah haikosei, ama hukumu ya wanawavyuoni waweza kupata, waweza kukosea. Kadhalika hukumu ya Allah haijuzu mtu kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala hukumu fulani na Allah subhanahu wa ta'ala hajaisema, lakini wanaovioni waweza kujitahidi, ikiwa amekosea basi ana ajiri, lakini hajamsingizia nani? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Al-irshadu ila irtikabi aqalli al-amrayn khatara, tuelekezwa hapa katika kufanya katika mambo mawili lile ambalo hatari yake ni ndogo zaidi. Kwa mfano katika ahadi, usichukue ahadi ya Allah na mtume wake, chukua ahadi yako. Kwa nini? Kwa sababu hatari katika kuvunja ahadi ya Allah na mtume wake ni kubwa zaidi. Kadhalika katika hukumu, toa hukumu yako ikiwa huijui hukumu ya Allah. Kwa nini? Ili isije ukainasibisha hukumu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikawa si hukumu ya Allah, dhambi yake ikawa ni kubwa. Lakini hukumu yako ukijitahidi, ukikosea basi una ajri ya kufanya nini? Ijtihad. Mashru'iyatu al-ijtihad 'inda al-haja, yajuzu kufanya ijtihad ikiwa mtu amehitajika kufanya hivyo. Wallahu musta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.